Mtazamaji wa Namba 10 popote pale ambapo unatutazama, tupo kwenye saa ya pili na saa ya mwisho kabisa katika kipindi bora kabisa cha kimichezo ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Ndiyo mida yetu hii kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Kituo ambacho tupo kwa sasa ni review. Hapa sisi inatupa nafasi ya kutazama michezo mbalimbali ambayo imechezwa katika viwanja mbalimbali. Leo tutaitazama NBC Premier League ambayo jana imechezwa michezo mingine miwili mikubwa, Azam FC wakiwa katika dimba la nyumbani wao wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Pamba, wakati mchezo mwingine wa mapema ulikuwa ni mchezo ambao ulihusisha Mbeya City wakiwa nyumbani nao wameibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa Football Club kutoka kule mkoani Kigoma. Nayokaribisha mimi ni Idi Nonga, niko na kocha chambuzi na mchezaji veterani Salumu Mnolela. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi. Vipi ndugu yangu?
Bwana, tuko vizuri?
Kabisa mwingi.
Unyama? Wewe mwanamichezo una nafasi ya kushiriki kwenye kipindi hiki kwa kupigia kwenye namba za simu ambazo tangu mwanzoni umeanza nasi. Kwa hiyo kwenye namba ile ile ambayo umetupigia wewe, endelea kutupigia hapa na sisi tutapokea simu hapa moja kwa moja, utajitazama na kujisikiliza. Lakini kubwa zaidi, ukitupigia punguza sauti ya TV yako, ama pia tutumie ujumbe katika namba hizo za simu ambazo baadaye nitakutajia, kama ambavyo amesema huyu mwenye namba 0767 98 29 94 akisema Fei Toto ni mchezaji wa timu gani? Wanauliza kaka, Fei Toto ni mchezaji wa timu gani?
Hmm? Manchester.
Hapo watu wanauliza kweli, sio masiara, unajua eti wanasema ati Fei ni mchezaji wa timu gani, sababu hajaonekana kwenye michezo mitatu, wakati wanajua mtu ana kadi nyekundu.
Ah, sasa Faisali labda hiyo kadi inaweza kawa juu, ila si swali la kwamba mchezaji wa timu gani ndio shida inapoanzia. Mchezaji wa
Mchezaji
Azam, dili la kwenda Simba lilishindikana.
yes, na wewe Mnolela ndio ulikuwa unatuambia sisi bwana, huyu bwana.
Dili lilo sometime duniani kote kuna wakati dili linashindikana.
Kuna wakati
Susu ulisikia nani Man United msimu huu na nani na Ederson, kila kitu tayari nini, lakini dili likashindikana.
ndio mambo akawa sio mambo, kwa watu wasikushike uchawi kaka.
Amna. Utakuwa tena labda wewe mpira ka unajifunza na nini, unakuta mtu eti anakuambia kabisa wewe muongo. Ah, sasa vitu hivyo si vipo kushindikana kwa dili bwana.
Sawa bwana, kingine ambacho watu wamezungumza hapa, mwingine anasema Simba naomba kuwashauri kama Fuadi, kama wamesajili Fuadi wawili, naomba mechi nyingine yaanze na Mgunda, na wapo ushauri watu wanasema Mgunda apewe nafasi hivi sasa acheze, apewe nafasi ya kuweza kucheza na ukitazama hiyo inawezekana Steve Barker akatupa kwenye eneo tofauti, kwa sababu tunamuona akianza na Elie Mpanzu, kuna kitu anampa cha kiufundi.
Anze straight.
Kuna haja sasa ya Mgunda kuweza kupewa nafasi.
Kwa aina ya mechi ambayo wanaenda kucheza Simba, anaweza mwalimu akampa nafasi Mgunda kwa sababu kwa aina ya pressure ya game, wanacheza nyumbani, umeelewa? Ni mechi saizi yake Mgunda. Nilikuwa sifikirii kama moja kwa moja tu Mgunda kuja tu kwenye timu alafu kuanza kwenye mechi kama ile ya Singida, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu alimpa muda ili amtafutie mechi ambayo haina pressure kwake na mechi ambayo inaonekana sio ngumu sana kwao. Kwa hiyo mechi ya Coast ni mechi kipimo kizuri kwake na mechi ambayo ipo size, ni mechi ya size yake. Kwa hiyo hata kuget momentum itakuwa rahisi kwake yeye, umeelewa? Kuanza na mechi ambayo pressure yake sio kubwa, umeelewa? Unajua mchezaji kama Mgunda, the way ambavyo ataanza ndio inaweza ikawa akamaliza hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa mchezaji labda mchezaji mzuri tu ukampa mechi kubwa kama ya Singida away akacheza vibaya, watu wakaichukua hiyo kucheza vibaya, na yule Mgunda unajua akatoka hapa hapa ndani, watu wakaanza si mshambuliaji gani sasa, mshambuliaji gani?
Watu sasa una Dumbi anawapitia yale.
Kwa hiyo watu ile wakaanza kuipush mchezaji ikamvai, ukajikuta unakuja mechi na Coast pia unapewa nafasi, bado kichwani wewe hauko sawa sawa, unaendelea kukosa magoli, unaendelea kucheza vibaya, ukamharibu moja kwa moja mchezaji. Sasa ukipewa mechi aina ya Coast, mechi ambayo saizi yako uko mpo nyumbani, mnacheza kwenye wingi wa mashabiki watakuwa wa kwenu, Umeelewa vizuri? Ni rahisi sana kwa mchezaji yoyote anayejua mpira kuperform, tofauti na mechi aina ya Singida ya away. Kwa hiyo mwalimu yoyote lazima kwa mshambuliaji aina ya Mgunda, mshambuliaji mzawa, lazima akutafutie mechi ambayo haitokuwa na pressure sana kwako ili asikuathiri kisaikolojia. Yaani upewe mechi ambayo wewe unaweza ukacheza vizuri, unaweza ukafunga vile vile. Kwa mfano leo, mechi ijayo ya Simba anacheza na Coast, si ndio?
Yeah.
Mgunda akaanza akacheza vizuri akafunga, hiyo itamjengea yeye confidence kuelekea michezo ijayo. Umeelewa? Na wewe kama mwalimu unakuwa tayari umeshamsaidia kisaikolojia mchezaji wako kuelekea mechi zijazo, ni rahisi kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mtu unaweza tukasema hii mechi mbona hajacheza fulani. So, hamna, sometimes mwalimu anakutafutia mechi gani ambayo wewe ukiingia kucheza haitakuwa mechi kubwa sana kwako, utakuwa mechi ambayo ina mzigo sana kwako. Umeelewa? Kwa hiyo mechi ijayo ya Coast kama ulivyosema, kuna nafasi kubwa mimi nikaona Mgunda anacheza hata kama sio kwa kuanza, hata at least kwa kuingia anaweza akaingia.
Wewe mwanamichezo, tupigie simu kupitia 060 0760 57 08 80 0760 57 08 80. Lakini pia namba hiyo hiyo unaweza ukatutumia ujumbe mfupi wa maneno na sisi hapa utapata nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho wewe umekiandika. Kama ambavyo nimekuambia, tuko kwenye review, tunatazama michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara ama NBC Premier League, ambapo Azam wakiwa katika uwanja wa nyumbani Chamazi Complex walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, wakati mchezo wa mapema Mbeya City pia wakiwa nyumbani walitoka nyuma na kufanikiwa kushinda mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa. Lakini moja kati ya stori kubwa ambazo Mnolela inazungumzwa ni jinsi ambapo VS imekuwa inatumika kwenye michezo hii. Bwana kaka, kusikia jicho la husda.
Ndo nimemkata, mwache ajitie mwendawazimu.
Unajua mtu ambaye yupo kwenye ibada anasalisha yule, hata ukimpokonya nini hakufanyi chochote. Ndio kaka wewe huko hapa huwezi kuzungumza chochote.
Yani hapo simuona anajitia yani kidali
Ila wewe hadi sasa tutakufuatilia.
yani leo utanifanya nini au vipi? Sharo milionea. Haya.
Hao ndo vijana ambao hawa si tukiwasema mabosi zao ndio kuwaonyesha. Ndio hao. Bwana VS vipi bwana?
Video support.
Bwana.
Mpaka sasa Nonga imefanya kazi kwa asilimia, kwangu mimi kwa asilimia 95, karibia iko good.
Ndio.
Kama kuna makosa basi ni madogo madogo tu, ila kwa asilimia karibia tuseme 99 imefanya vizuri sana sana. Yani sijaona sehemu imetokea tukio alafu hilo tukio liwe na ukakasi, yani tuseme kwamba da, hapana bwana, ili tukio sio kweli. Yani kwangu mimi video supporter, kwa sababu sitaki kwenda nani, hata wakati tuko kwenye sehemu yetu nyingine kwenye radio nilisema hivyo hivyo. Issue tu ya maamuzi ya penati ya juzi ya Simba ile, mimi pale ndo tu nilipata ukakasi, na nilipata ukakasi kwa sababu mimi binafsi sikupata engo ya kuniridhisha kuona kwamba ilikuwa inatosha kuwa penati, kwa sababu mwanzoni ilikuwa
Hii ya Singida hii hapa. Simba na Singida hapa.
na Singida, kwa sababu mwanzoni ilikuwa inasema kashika, ila nikiangalia hajashika, labda msukumo. Lakini msukumo nikiutazama mimi kwangu not good enough kwangu mimi.
Huu hapo yule pipi no yule.
Sasa kila mtu na atakavyo tafsiri, kwa sababu mimi naamini mpira ni mchezo wa kugusana, mchezo wa contact. Unaona Chama alikuwa anaonyesha ishara ya mkono, kwa sababu maana yake nini? Maana yake Chama hata uwezo ukimconvince kwa msukumo alikuwa uoni.
Anasema
Ile ndio maana alikuwa anasema bwana huyu mtu kashika, lakini ukiangalia mkono uoni, baadaye imekuja kubadilishwa, inasemekana bwana Tule, unaona Chama anaonesha mtu kashika, lakini pale ukiangalia mtu hajashika, ndo watu wengi wanaozungumza wanasema ile ni kasukumwa.
kashika.
Wai Chama kuona huo msukumo hadi akawa anasema kashika.
Kashiku.
Kwa hiyo ilikuwa ni utake ustake, penati hapa itafunikwa. Kwa sababu kwa ajili gani nikasema mimi kwa tukio hili Nonga yani haitoshi, yani hainitoshi kusema kwamba penati nani ni faulo ipi, kushika mtu hajashika, kusukumwa Not good enough kwa penati, kwa sababu tunaamini mpira ni mchezo wa migusano, na ukimwangalia Pipino ni kama mtu alikuwa kama anataka kuweka mkono hivi ili unajua lazima msukumane sukumane kwenye box kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Sikuona hiyo push ya kiasi hiko ambayo ilikuwa inaweza kutolewa penati. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi hili ndio tukio pekee ambalo limeamuliwa na VAR na not VAR, VS ambalo limenipa ukakasi mimi, na lilinipa ukakasi sana kwa sababu tukio alikuonekana kwa uzuri.
VS, yeah. Mm. Mm.
Yaani kila ukiangalia una tu mtu chini. Yaani sikupata engo ambayo ningeweza kuonesha kwa uzuri ndo ningeweza kusema yes, refari hapa alikuwa sahihi, refari hakuwa sahihi.
Mm.
Ila ukiniambia tu kwa nilichoona pale mimi naona kwamba hii haikupaswa kuwa penati kwangu mimi.
Lakini matukio mengine yote yako sawa sawa, yaani safi kabisa, 100.
Sahihi, yani 100% ukitoa hili, yani mimi video supporter, na inawezekana kama video supporter ilikuwa ipo sahihi sawa, lakini kwangu mimi kwenye kutazama ndo sikuona, macho yangu hayakubali iko ninachokiona kwamba ilikuwa inatosha kuwa mkwaju wa penalty.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Ila kwenye matukio yote ambayo ameamua red card, sijui hizo penalty, sijui magoli yale ya Young Africa wanafunga so goli yote, kwangu mimi wamefanya kwa usahihi.
Mm. Mm.
Na hii video supporter Bwana Nonga inabidi tuikazie sana, tuipe nguvu.
Mm.
Yani tusiwe watu ambao tunatakiwa tuipigie kampeni ya kuwa isiwepo.
Mm. Ah, ah. Eh.
Yani tusisubutu siku kusikia hapa namba 10, mimi natoka hapa kwenye seti, sitoshiriki za mbio.
Bwana yeye takie kuwepo hii. Eh. Ah, ah. Hutaki.
Yani tuanze kujadili bwana, hii haitakiwi kuwepo na nini. Hapana, hii inatakiwa tuiunge mkono tena iwepo kwenye mechi zote, kwa sababu imeonekana inatenda haki sana. Unajua, kwa haraka haraka matukio karibia yote makubwa yaliyotukia yalikuwa bila video support, alikuwa hayaamuliwi.
Yeah.
Kwa mfano ile red card ya Mligo ilikuwa mpira hadi ushaendelea kuchezwa.
Ah, watu wanaondoka na mambo yao.
Red card ya Duchu hivyo hivyo.
Duchu watu wanaondoka na mambo yao.
Ile red card ya juzi ya nani ya Jabal, tena faulo ilikuwa imeelekezwa Pamba, umeelewa vizuri, kumbe Jabal ndo kampa mtu kiwiko.
Jibal watu washaondoka. Pamba. Mm. Mm.
Zile offside za Young Africa ilikuwa walete, umeelewa vizuri, ndo ile ya Okelo msimu uliopita kasimama kama imamu anafunga goli.
Mm. Mm.
Maanake sasa hivi hazipo hizo zote. Zamani ilikuwa ngumu sana kuona kwenye mechi mfululizo tatu Simba anakula nyekundu,
Ah, ulikuwa unaipatia wapi?
umeelewa vizuri, au uioni.
Mm. Wah!
Kwa hiyo hii ipo kwa ajili ya kutenda haki, ila sasa wakubwa kwa sababu wameshazoea kubebwa, hayo maamuzi yote huwaga yanakuwa favorite kwao. Kwa sasa ikiwa against ndio inaonekana kuna shida, ila ukifuatilia kwa undani safi kabisa, na hii inatakiwa ifanyike kwa sababu Nonga hata hawa wakubwa sana, hii inabidi waishukuru kwa sababu itawasaidia hata kimataifa, sababu kimataifa huko kuna VAR.
Eh. Eh.
Ndio unakuta zile ngoma na ni Kagoma una njano bado unamtia mtu bunda, kwa sababu hujazoea. Watu wanaenda kwenye VAR wanafunika pale. Kwa hiyo hii itawasaidia pia kimataifa kucheza kwa nidhamu, kuwa wanajua kuna VAR, wacheze kwa uangalifu, kwa sababu sisi ndio maana kimataifa timu zetu sisi ndio zilikuwa zinapewa sana kadi nyekundu na penati wanazitoa sana, afu baadaye wanalalamika. Hamna, haikuwa kwa sababu kwenye ligi yetu hatujazoeshwa hivyo. Yaani ile kukuta Simba kama hivyo kula nyekundu kwenye ligi ni ngumu kuona. Kwa hiyo ukienda kula nyekundu kimataifa unaona kama umeonewa, kwa sababu tangu nyumbani haujazoea Nonga hayo maisha.
Mm.
Umeelewa? Yaani wewe umezoea nyekundu huku sio nyekundu. Kwa hiyo ukienda kule hii nyekundu ushazoea mentality yako ya nyumbani.
Mm.
Hizo penati ambazo waga wanafunika huko ushazoea, huku marefali wetu hamna kitu. Kwa hiyo hiyo mentality tunaondoka nayo kimataifa na tunaenda kuathirika nayo kule. Kwa hiyo sasa tukianza sasa hivi nyumbani, red card tunapewa, penati kama kawaida inafunikwa. Kwa hiyo hata kimataifa tunakuwa tayari tumejiandaa kisaikolojia. Kuna wakati unajihukumu tu mwenye ukitazama tunajua hii nyekundu.
Mm. Hii yenyewe hii.
Kwa mfano hata ile ya Jabali ile red card, nakumbuka tukio tu lilivyotokea, nikamuona kabisa kamera ikamuonesha Chiko na Ahmed, Ahmed anamuonesha Chiko bwana, afu hivi afu anasikitika, yani bwana kapiga ule kipepsi.
Mm. Eh.
Umeelewa? Yani tayari tusha wenyewe tu tunaanza kuelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji tu wenyewe nao ndio ile Jabali anaomba radhi, watu wanajua nini alichokifanya.
Mm. Sawa basi tumalizie kuitazama michezo miwili ambayo imetuweka hapa. Tuanze na mchezo wa mwisho kuchezwa siku ya jana ambayo Azam wakiwa nyumbani wamefanikiwa kushinda mabao 2-1, lakini bado wengi wanaizungumzia Azam ni hii kweli inaweza ikawa challenge ya mabwana wakubwa juu ni ndio hii. Wewe unaizungumziaje hii sana?
Azam msimu ulioisha kuna sehemu tulikuwa tukastuck sehemu. Kwa hiyo kilichotakiwa msimu huu ili timu iwe bora na sajili nyingi ambazo timu ilifanya ili hapo na mwanga jina wako fanya mambo yake hapo
Nado huyo.
Azam ilitakiwa kuna vitu wabadilike ili waweze kuchallenge ubingwa kama ulivyosema. Cha kwanza Azam msimu uliopita hawakuwahi kuruhusu goli kwenye uwanja wao wa nyumbani Azam Complex.
Ya nyumbani.
Mpaka sasa tunavyozungumza Azam wamecheza mechi mbili za nyumbani, zote wameruhusu magoli.
Tayari zote hizo.
Mechi zote mbili wameruhusu magoli. Azam kama Azam, kilichowaangusha sana msimu uliopita ni draw za ugenini, viwanja vya ugenini ambazo walikuwa wanazitoa. Mechi ya kwanza tu ya ufunguzi ugenini draw wamepata, ambayo hiyo ndio ilikuwa sumu sana kwenye uwanja wa nyumbani.
Ya polisi.
Bwana huyo Noyemo Kolochi
Na taarifa yake umeona Mlandege. Kaka Mlandege ametoa mapanga huko, anasema wachezaji wao waache kuchezeshwa mara moja.
Hajasajiliwa
Makubaliano Pamba wamekiuka shehe. Huyu na Mpondo.
ela huyu bwana huyu Nonga Nonyemu, watu wanamuona anapiga kazi na nini, wanamsifia. Huyu Mnigeria ila ni kijana wangu.
Ah, kijana wako huyu. Acha bwana Mnolela bwana.
Ni Mnigeria ila ni kijana wangu. Nakumbuka juzi tulikuwa tuna mashindano tunacheza hapo nyuma karibu na kwa kina Esther Maongezi, akasema bwana, naonaga timu yako mnacheza, nikamwambia tunaenda. Huyo ndo alikuwa defender wangu mimi.
Acha bwana. Huyu Okrechu.
Huyu watu wenye wa uwanja hapo nyuma hapo wakimwona wanamjua, huyu alikuwa ndo defender wangu. Huyu alivyotoka kwao Nigeria, huyu ujue Nonyemu alikuwa anacheza ligi ya Warabuni United Emirates Arabic ile, umeelewa?
UAE hao.
Ndo alikuwa anacheza ligi ya kule. Kwa hiyo alivyotoka kule amekuja Tanzania kwa ajili ya kutafuta maisha ya mpira. Ana wenzake hao wawili tupo nao pale Mbezi shule hapo. Mmoja anaitwa yeye Nonyemu, kuna mmoja anaitwa Sam, kuna mmoja anaitwa Tunchi, wako watatu. Wote hawa walicheza wote, walikuwepo ligi ya Zanzibar wote watatu. Wote sasa wakarudi, wote wakawa wanatafuta kucheza ligi ya hapa. Na sasa huyu ndo akaenda Pamba. Kwa sometime trials walienda wote, kila mtu wao wengine walienda Coast na I think Samuel nani Tunchi alienda Coast trials, lakini wenzake hawa ndo bado hawajabahatika. I think wamerudi tena Zanzibar. Huyu ndo amepata dili hilo la Pamba.
Pamba.
Ni kijana wangu, yani ile unapokuambia kabisa, na huwa anacheza naye mazoezi yetu, nakwambia jioni hapo analikaba huyo vizuri tu, mimi kiungo pale nafasi shule. Kwa hiyo namjua yani, na hata nilivyoona goli alivyofunga hapa ndio maana nilistaki nikawa nasikia burudani. Kama anavyosema Gaticha Tigana, nikaona vijana kwa huyu japokuwa Mnigeria ila amepita kwenye mkono wangu kidogo. Kwa hiyo hizo ndo Nonyemu huyo ni kijana wangu, na kuahidi mimi kama utaniruhusu, kwa sababu wewe ndo bosi wangu hapa, teni nikuletee kwenye kipindi akirudi likizo.
Kijana wako huyo hapo. Huyu tuletee huyu. Akirudi likizo tuletee.
Nitamwambia bwana Nonyemu, twende kule kwenye teni kidogo.
Twende pale. Tuletee bwana.
Hiyo ni ahadi yangu mimi. Yaani ikiwa tu likizo nikumbushe tu bwana, likizo hii mlete, atakuja hapa kwenye seti.
Bwana Nonyemu yule.
Asema sasa ndo anakimwaga tu.
Ah, sasa tunakimwaga tu kaka.
Ni kimombo tu.
Tuongea na yani Moses William anaongea na Nonyemu, mimi nishindwa kuongea naye kweli.
Basi nitakuletea, ila ni bonge moja la defender.
Moses na Kiingereza gani Moses William?
Anajituma, so mchezo. Yaani huyu hata mazoezini. Unajua Nonyemu nimeona mechi ya kwanza na Simba akapiga sana kazi. Watu wamemsifia sana ile. Bwana Nonyemu na huyu beki, Nonyemu huyu siri yake. Ndio maana hawa wenzetu wa mataifa ya nje wanapotushinda sisi hapa. Huyu tukiwa mazoezini, tunafanya mazoezi, tunacheza. Muda wote yupo serious, hapendi masiala, anaongea sana.
Yaani hapendi, ndo nao wenzake huyo nani Samu na Tunchi wanakikaga sasa tofauti, kwa sababu wanakuwa watatu. Kwa hiyo utatu tukipanga timu hawezi kucheza sehemu moja, lazima tuwagawe. Wanashindana, sio mchezo. Kwa hiyo hiki anachokifanya mimi kwangu sio kigeni kwake, najua tangu mazoezini anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo huyu ni beki ambaye bado tu atakuja watu kuona mengi zaidi mbele.
Na huyu Pamba hawezi kuwa naye huyu Pamba huyu.
Tunaona match after match ana perform, match after match. Huyu anaweza kufunga, anaweza kukaba. Hiyo hayo magoli umeona iko kichwa alichopiga, hayo atafunga sana hayo kwenye ligi.
Yaani wewe unamjua.
Yaani mabeki wasipokaa naye vizuri atawafunga sana.
Sababu imagine mchezaji ambaye amekuja alikuwa Mbezi hapa, kaenda Mlandege kaja Pamba, kuna watu watatoa mamilioni ya fedha kumchukua.
Kumchukua. Na naye kuna beki mwingine pia. Huyo sasa yupo Kigogo. Na yeye ni Mkongo. Watamuona watu.
Na kwa bado watatoa hela tena, watagombana kabisa.
Watu watatoa hela.
Na watagombana kabisa yani.
Watatoa hela.
Mchezaji alikuwa Mbezi tu hapa.
Haya alikuwa Mbezi.
Ambaye alikuwa unamchukua tu tena kwa sababu yuko Mbezi unamchukua tena unasema kabisa tena unaweza hata ukadanganya huyu bado yuko kwenye trial kutoka Nigeria huyu. Kumbe umemtoa Mbezi hapo. Lakini kwa sababu freshi mpaka watu wamuone
Sasa ndo baadaye watu kweli wanaweza wakatoa mahela.
kaka dirisha likifika dirisha dogo. Si Mlandege washaanza. Ngoja uone. Wewe Mlandege afikiri unaona wamechungulia wale. Ona huyu.
Huyu kwa sababu umeona hata na Mlandege hiyo wanaoanzisha hiyo ndo wanazidi pia kumthaminisha tu vizuri.
Ndio.
Na
Sababu ni watu, kuna yeye na huyo Mpondo beki namba 3 shehe.
so mchezo. So mchezo. So mchezo.
Wewe Ibrahim Abrahamu anasubiri ujue yule sasa hivi.
Aya, Ibrahim anasubiri. Kwa hiyo ni bonge moja la beki. Kwa hiyo iko goli alikafunga goli zuri sana, japokuwa ni mechi ambayo baadaye walikuja kupoteza mchezo, lakini Azam taa nyekundu inawawakia.
Yeah.
Yaani makosa ambayo walikuwa hayafanyi kwenye uwanja wa nyumbani safari hii wanayafanya.
Ameyafanya.
Makosa yaliyowatoa kwenye mbio za ubingwa msimu ulioisha, draw nyingi ugenini wameipata ya kwanza, umeelewa, mechi ya kwanza tu draw. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo mwalimu Florent Ibenge anatakiwa afanye kwenye timu yake, kwa sababu hata hiyo michezo yote miwili aliyoshinda pia nyumbani pamoja na huu hapa wa Pamba, bado ni mechi zile ambazo zinakuwa zina misukosuko sana, umeelewa. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya, yani ili uweze kuchallenge ubingwa, kwa sababu ukiwa wewe huwezi kushinda mechi za ugenini, huwezi kuwa nani title contender, kwa sababu kwa mfano Simba akacheza mechi tatu zote away, kachukua point 9.
Yeah. Yeah. Kaondoka nazo.
Yani point 9 kazichukua zote. Sasa tuseme wewe ukienda away unakusanya moja moja point 3, hizo 6 umeziacha, unaweza vipi kuwa title contender?
Huwezi kuwa title contender, utakuwa unatuchanganya kidogo na maelezo na utetezi unakuwa muhimu. Tumalizie mechi ya mwisho ambayo ilichezwa kwenye kumbukumbu ya Sokoine, Mbeya City wakiwa nyumbani wakianza kufungwa dhidi ya Mashujaa, bonge la bao la Ija Shamte, chuma kwelikweli, lakini baadaye Mbeya City wakafanikiwa kushinda.
Angalia chuma hiyo. Bwana.
Bwana Amani Josia, vipi bwana, mbona kama anza kutupa wasiwasi?
Ili sio shoot huu umeme. Bwana Josia bado timu yake kama kawa kwenye kucheza ina struggle sasa hivi. Umeona hata ili goli dakika ya 51, mara nyingi mpira wetu wa kibongobongo hapa kama hujashinda au basi draw. So watu kishafika gabida hii.
Ikifika hizo dakika hizo, yaani mtu anaweza kukufunga akakufunga tena.
Yani ukiona umefanywa hivyo wewe una matatizo mengi sana. Na timu yake Amani Josia nashindwa kuielewa. Josia wa tunamjua sisi tangu yupo Dodoma, biashara sijui ni kocha ambaye timu yake inacheza vizuri.
Biashara Dodoma huko.
Sasa Mashujaa, cheki hizo penalty timu yake ambavyo inavyopitika. Yaani Mashujaa imekuwa tofauti. Yaani ule mpira wake ule wa nani Josia style snake snake pass wa kuvutia hauonekani akiwa na Mashujaa. Sasa sijajua hapa shida ni wachezaji aliyokuwa nao hawaendani na mfumo wake, au ameamua style of play kulingana na timu aliyokuwa nayo.
Nayo.
Ila huu mpira ambao anacheza sasa hivi tunaona kama ana struggle nao. Huyu ni kocha ambaye anataka, yani timu yake huwa inacheza vizuri. Sasa kwa mfano mechi hii imekuwa tofauti sana. Mbeya City ndio wameonekana wao ndio waliuweka chini hata tangu walipotanguliwa hawaku Kuchachawa, wakutoka wakupaniki, wakaweka mpira chini. Walicheza vizuri sana mechi hii Mbeya na walistahili kabisa kupata matokeo.
Kuondoka na matokeo.
Kwa hiyo kocha Amani Josia inatakiwa arudi tena kwenye kiwanja cha mazoezi bwana Nonga, kujua wapi sasa hivi timu yake ana struggle kwenye kupata matokeo na kucheza vizuri.
Baki nayo hiyo, na kama wanatutazama watu wa Mashujaa wachukue hiyo, mwalimu wao nadhani ni mfuatiliaji mzuri sana wa vipindi vya michezo, aichukua tujamzoea Amani Josia akiwa hivi tangu akiwa biashara, akiwa na Dodoma Jiji, ni moja kati ya makocha bora kwelikweli, hasa kwenye eneo la ufundishaji. Tumetazama michezo miwili mikubwa, mchezo wa Azam FC ambao walikuwa nyumbani wao wakifanikiwa kuibuka na ushindi kwa mara nyingine tena mabao 2-1 awamu hii wakicheza dhidi ya Pamba, lakini pia Mbeya City wao wakiwa nyumbani wakatoka nyuma kwa bao 1-0 na baadaye wakashinda mabao 2-1. Mimi ni Idi Nonga kwenye Instagram na mitandao mingine mbalimbali ya kijamii. Kama utanitafuta kwa jina hilo utanipata, halikadhalika Salumu Mnolela, na ukimtafuta hivyo utampata. Tunaenda mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa kwa ajili ya namba 10.